Nimekusikia vizuri na umefanya vizuri sana kutuuliza swala kama hili ili tuweze kulifafanua kiundani, japo kwa muda hauturuhusu kueleza yote kiukamilifu, lakini inshallah kwa machache ambayo kwamba Mungu atakayokutuafikia, tuna imani yataleta faida kwa wenye kusikiliza inshallah.
Inshallah, inshallah.
Ama suala la Qur'an, asema Sheikh Muhammad kwamba leo hii sisi Waislamu tumekuwa na shida mingi, matatizo hayatuondokei, balaa hizi na zile, na ukimwambia mtu pengine asome Qur'ani na atasoma haswa kama alivyosema, lakini bado matatizo yako pale pale.
Ndio. Ndio.
Na mmemsikia akitaja Suratul Waqi'a, sawa? Na mimi nitaeleza hiyo hiyo Suratul Waqi'a. Suratul Waqi'a ni moja katika sura ambazo kwamba zinazomuondoshea mtu matatizo yake, zaidi kama mtu ako na uzito wa masrufu. Uko na uzito wa nini? Wa masrufu, matumizi. Uko na upungufu wa matumizi, shikililia na hii Suratul Waqi'a. Kwa riwaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoeleza masala kama haya, na mpaka akatuwekea kipindi maalum wakati wa baada la asri. Ukisha swali salatul asri, ushikamane nayo hii Suratul Waqi'a, uisome, lakini kiikhlas, sio wenye wanafanya kisha wasema mbona hatufanyikiwi. Mungu hapimwi wala hajaribiwi. Fanya, Mungu anakulipa wakati wote anapotaka atakujibu. Baada ya kumaliza, naam.
Naam, ngoja tupokee tu simu moja hapa. IQRAFM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani unapiga ukiwa wapi na maoni yako ni yapi?
Ramadhani Moffat Embakasi.
Naam, karibu sana Ramadhani Moffat.
Kwanza mimi huyu ustadi namuunga mkono kwa sababu ya mafundisho mazuri anayoyafundisha hapo, kwa sababu ni kuelimisha watu.
Alhamdulillah.
Kuna wengine hawana ufahamu huo, hata kama ni Uislamu, lakini kuna wengine hawana ufahamu katika elimu kama hiyo kwa kuhusu kama kufuturisha watu wakati wamefunga Ramadhani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna wengine wamefunga ambaye hawana chochote, na wakawa sasa katika hali ile ya kuwafuturisha, wanafunga tena kesho yake inayofuata, na kwa ajili hiyo huyu mtu akapata thawabu kwa sababu ya kuwa yeye amewasaidia hata wengine alikuwa hawajui.
Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo mimi kenye mimi ya ustadi ananifurahisha hapo ni ile mema ule ambaye amefunga na yule ambaye amefutulisha, wote wanapata faida.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo mimi naunga mkono kipindi hicho, na pia hata wewe pia nakuunga mkono kwa sababu mnafundisha mambo ambayo yanayofurahisha, kama wale ambayo tuliingia katika Uislamu tukiwa wageni, ambaye sasa hatujajua sheria zote, na hiyo inakuwa muhimu zaidi sana kuwakumbusha watu.
Ndio. Ndio. Mm.
Shukrani sana ndugu yangu.
Haya, shukrani sana Ramadhan Moffat kutoka maeneo ya Embakasi. Na Sheikh, ulikuwa unatuelezea kuhusiana.
Haya, nikieleza Suratul Waqi'a, ambapo ndio sura ndugu yetu alitaja kwamba wengi wanaisoma lakini hatuoni mafanikio yake ni gani.
Ndio, ndio. Ndio.
Mimi nasema kwamba matatizo yaliyoko katika hali zetu tulizonazo ni sisi wenyewe tumejitakia, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hasemi urongo.
Ndio. Aha. Mhm. Ndio.
Allah Subhanahu wa Ta'ala maneno yake akiyazungumza ni waki moja kwa moja inafanyika.
Ndio.
Alisema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi mambo yaliyoko kwa watu mpaka watu wenyewe kwanza wabadilike.
Ndio. Naam.
Ikiwa tunataka kuwa wazuri sisi, Mungu atufanye tuwe wazuri, tuwe wema, lazima tufanye yale mema na tujikurubishe na wema, na yale ambayo kwamba ni mema tuwe karibu nayo, ndio na Mwenyezi Mungu atatubadilisha sisi katika harakati zetu, zile akhlaki zetu mbaya turudi tuwe katika wema.
Ndio. Mm. Ndio.
Sasa tukirudi katika Qur'ani tunasoma kweli, mbona hatufaidiki?
Ndio.
Na hizi sura tumeelezwa yote na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukasema hii Suratul Waqi'a mwenye ataisoma wakati baada la asri, ukisha kuswali salatul asri, sawa, ukaja ukaisoma mpaka mwisho, idha waqa'atul waqi'a.
Ndio.
Pengine wengine wanasikia Suratul Waqi'a hawajui ni sura gani. Suratul Waqi'a ni idha waqa'atul waqi'a. Mwenye ataisoma sura hii baada la asri, alafu mwisho wake kuna dua ndefu, na si ndefu hivyo, Allahumma sunu wujuhana bil yasar wala tuhinna bil iqtar, mpaka mwisho.
Ndio.
Atakaye shikamana na hizi, basi huyo fakri itamuondokea, makero yatamuondokea, shida za kimasurufi kwake zitamuondokea, lakini sharti tuwe na imani na tutake kuondokewa.
Ndio. Ndio.
Ikiwa hatujataka, Mungu hatuondolei. Ndio pale nikataja ile aya inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, habadilishi mambo yaliyokuwa kwa watu mpaka wenyewe mwanzo wabadilike.
Aha.
Kwa hivyo ndugu yetu Sheikh Muhammad, Qur'ani si ya urongo.
Na amesema tueleze pengine fadhila ya sura yoyote, faida zake. Sawa?
Ndio.
Watu leo wamekuwa wagonjwa na wanasumbuka wengi, wanahangaika kila upande kutafuta matibabu, na utakuta pengine hawapati yale matibabu. Lakini tuangalie ni nini tumeacha. Mwenyezi Mungu ametuambia wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa. Qur'ani ni pozo, Qur'ani ni dawa, Qur'ani ni shifaa kwa magonjwa. Leo mbona wagonjwa wetu hatuwafanyii kisomo cha Qur'ani? Mgonjwa akipatikana mgonjwa tayari tunaenda kumpelekea kwa maruhani. Mgonjwa ameshika tayari mgonjwa kama yule tunaenda kumpelekea kwa waganga. Tumekiweka kitabu cha Qur'ani nyuma, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikimalizia hilo, alikuja wakati wake akafanyiwa mambo mabaya. Alifanyiwa mambo mabaya ya kufanyiwa uchawi.
Ndio.
Na tabaan ilibainika ile hali. Ilipobainika dawa ilitumika ni dawa gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumiliwa dawa ya kusoma suratul Ikhlas wal muawwadhatayn. Ikhlas ni kul huwallahu na kul a'udhu birabbil falaq, muawwadhatayn na kul a'udhu birabbin nas. Na ile dawa yake ikafunguka. Inasemekana alikuwa amefungwa mafundo 11 katika ule uchawi aliofanyiwa uliowekwa chini ya kisima. Hiyo ni habari ndefu nayo. Lakini ikafanyika dawa, na dawa iliyofanyika Mtume hakwenda kufanya dawa yote nyingine isipokuwa ni Qur'an. Ndio ilifanya nini? Impoze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanyia dawa Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu wakati walipokuwa wako katika msafara wao wa kwenda hijra, ile safari ya hijra, walipoingia katika lile pango, Saidina Abu Bakar alipokuwa akimhami Mtume sallallahu alaihi wasallam ili asidhurike, pango likawa lina matundu matundu, akachukua mguu wake akaweka katika lile tundu ili asiingie mdudu mbaya, akafanya nini? Akamdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, akang'atwa na nyoka au akaumwa na nyoka. Sawa? Nyoka kama yule aliyomuuma Saidina Abu Bakar, ushingo aliosikia akasema, kwa kuwa mimi namheshimu Mtume ni mtukufu, siwezi kumwamsha Mtume pale pale, mpaka likadondoka chozi likamwangukia Mtume, ndio Mtume akashtuka. Aliposhtuka akimuuliza tena Abubakar ni nini? Akamwambia nimeumwa na nyoka. Mtume akasoma suratul Fatiha na akapuliza mate hivyo hivyo tulivyoelezwa mwanzo, akapuliza mate yake Mtume kwenye mkono wake na akapangusa pale mahali penye amedomwa Saidina Abubakar, na ikapona Abubakar bila kufanya dawa yoyote. Kwa hivyo Qur'ani ni dawa na tuwe na imani nayo, itatuongoza na itatuondolea matatizo yote. Ikiwa hatuna imani, hatuiamini, basi itakuwa tunasoma kama magazeti tu kila siku. Mwenyezi Mungu atupe imani na atuonyeshe matokeo yake katika kule kuisoma kwetu inshallah.
Haya, inshallah. Kwa ajili ya muda tutakuwa tukikomea hapo kwa kipindi cha siku ya leo cha Tende ya Ramadhan. Tulikuwa naye Sheikh wetu Sheikh Ustadh Kasim Mzee Athman ambaye amekuwa akituelezea jinsi vipi ama tunaweza kufaidika na nini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa sasa tutakuwa tukienda kupokea muhtasari wa habari, lakini kumbuka maswali yote ambayo umeuliza ambayo ni mengi tutakuwa tukiyajibu katika vipindi vijavyo. Na shukran sana msikilizaji kwa kuweza kuniazima sikio lako katika kipindi cha siku ya leo. Mimi ni Abdul Hamid Suleiman, hadi siku ya kesho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يجمعنا يهدي لنا الحب ويزيدنا.